Usiguse wala usifanye chochote. Hapa kuna hatari. Kuna nini? Kuna nini?
Hatari.
Mimi natoka kidogo. Narudi muda si mrefu. Sawa? Naenda kwa mwalimu mkuu, alafu nitarudi muda si mrefu. Kwa hiyo hakikisha mtu yoyote asiguse pale mezani.
Asiguse.
Asiguse. Wala wewe usiguse. Ni hatari. Ni nini?
Hatari.
Ni nini?
Hatari.
Ni hatari. Sasa mimi naenda kwa mwalimu mkuu, sawa? Tutaonana muda si mrefu. Haya, kwa heri Damasi, eh?
Aya. Bye.
Bye bye.
Eti nisiguse, kuna keki pale. Yaani keki ipo pale nisiguse. Nagusa. Nagusa. Ai. Eti hatari. Keki nzuri. Nzuri. Asinione. Akiniona. Asinione. Keki nzuri.
Nini tena? Nini? Nini Damasi, umefanya nini? Nilikwambia usiguse, hii ni hatari. Nini jamani? Ona sasa umevunja vidole. Mama, mama, mama. Ui. Damasi. Daktari yuko wapi? Hebu mpeleke hospitali mara moja.
Kufe mimi, kufe.
Lakini Damasi nilikwambia usiguse. Si nilikwambia Damasi usiguse? Sasa umeona madhara yake? Umevunja kidole chako. Lakini yote ni kwa sababu hukutaka kusikia ambayo mwalimu nilikwambia.
Nimeniokane.
Bwana Yesu asifiwe. Mmemwona Damasi kilichomkuta, eh? Damasi aliambiwa asifanyeje? Asiguse. Madhara yake akagusa, akanaswa na mtego na amevunjika kidole. Lakini kwa sababu hakuweza kufanyeje? Kutii. Biblia imesema watu wote tumefanya dhambi. Wote tumefanya nini? Mwambie mwenzio, sote tumefanya dhambi. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hatukutia ambaye Mungu alisema. Kwa hiyo tumemwona Damasi namna ambavyo amenaswa na mtego kwa sababu hakutaka kutii kile ambacho mwalimu alitaka afanyeje, akisifanye. Ndivyo hivyo hivyo na sisi leo tumenaswa kwenye mtego wa dhambi. Shetani anatutumikisha, tumekuwa watumwa. Lakini Yesu alikuja ulimwenguni ili atutoe kwenye mtego wa dhambi. Yesu alikuja duniani ili atutoe kwenye maumivu. Yesu alikuja atutoe kwenye mateso ya adui, atutoe kwenye mitego ambayo shetani ametunasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani, na wakati amekuja duniani akasulubiwa. Aliposulubiwa akafa, na siku ya tatu akafufuka. Lakini Yesu huyo ametuandalia mbingu nzuri. Mbingu, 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 mbingu. Ametuandalia mbingu nzuri, na mbingu hii watakaoingia ni wale wote watakaomwamini Yesu. Sawa? Sasa hapa tunao mfano mwingine unaitwa mlango wa mbinguni. Mlango wa nini? Mlango wa nini? Mlango wa nini? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Oh, kumbe wote tunataka kwenda mbinguni, eh? Tuko tayari kwenda mbinguni, si ndio, eh? Si ndio tuko tayari, eh?
Tuko tayari eh? Sasa.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.